Naam, jamani, fanyeni hima kuwaokoa wanadandora. Kwingineko katika tanzia ni kwamba familia moja mjini Molo katika eneo la Milima Mitatu katika kaunti ya Nakuru inalilia haki baada ya mwana wao wa umri wa miaka 4 kufariki shuleni hapo jana katika mazingira tatanishi. Wazazi wa mtoto huyo wanasema kwamba walifahamishwa kwamba mwana wao alinyongwa na kofia ya mtoto iitwayo Beanie Hat kwa kimombo aliyokuwa ameivaa mtoto huyo alipokuwa akicheza na watoto wenzake saa 4 mchana. Inasemekana kwamba mtoto huyo, madai ambayo yametupiliwa mbali na polisi wakieleza kwamba mtoto huyo alikuwa mgonjwa na alifariki alipokuwa akipokea matibabu ama akipelekwa hospitalini.
Mi nilienda nikapata wakiwa wametoka. Kawauliza mtoto kwani ako wapi? Wakaniambia mtoto ako hapo kwa kitanda. Mi nilienda hadi kwa kitanda. Mi nikakaa hapo nikamguza guza. Daktari akaniambia mtoto amepasa. Mwalimu aliniambia ati alikuwa ameenda chai. Sasa ati mtoto akapanda juu akanyongwa na kofia.
Wanasema ati mtoto alikuwa mgonjwa wa pneumonia, lakini mtoto akitoka hapa nyumbani alikuwa mzima kabisa.
Mtoto alikuwa anapelekwa hospitali anakuanga healing, na sasa hakuna version hiyo mlikuwa mnasema si kunyongwa kufanya nini. Ni kama kale kama mtoto kama kuanga na ugonjwa fulani.